Tunasema tena shalom wapendwa, kwa video yetu ya pili, namba 2. Ya kwanza imekuwa kama kiingilio, namba yake ya pili kama gisi tumeongea kwamba tutaendelea kusikia mafundisho yetu kuhusu agano. Tumeona agano ni watu wawili wanalenga kuambatana pamoja, makundi mawili, watu wawili, kwa sababu ya faida fulani, wamoja kwa wengine. Lakini katika neno hili agano tunaona wakati mwingine inatafsirika jinsi sivyo, hasa wengine wanaweza kuonesha kwamba agano, wakati mtu anaagana ni kama kuna mkazo fulani uko nyuma yake, na wengine wanatafsiri ya kwamba agano inatokana na maamuzi ya moyo, bila kusukumwa, bila kukazwa, ili wapatane na huyo ambaye amekubaliana kwenda naye wafikie kile na kingine. Lakini ya kweli ni nini? Ya kweli agano sio mkazo, lakini agano ni maamuzi. Wakati nasikia sauti ya yule ambaye ameniita na naajibia sauti ile, naongea pamoja naye, nafurahia kile ambacho amenijulisha, amenifahamisha, anapenda twende pamoja, na mimi toka moyoni mwangu nafurahia, nakubaliana naye, nasema ndio, niko tayari kwenda. Inakutana ya kwamba ni watu wawili wanapatana pasipo mkazo wote ndani. Kuna uhuru, kuna uamuzi, kuna uhiari kati yao. Mungu alikuja kwetu, hakukazwa ili aje kwetu, lakini ametupenda akaja kwetu. Na wakati anafika kwetu, anaongea na sisi tu ya kwanza, kuna kuumbiwa moyo wa furaha na uhiari kuamua kwenda pamoja naye kulingana na kile ambacho tumepatana. Hiyo inaonyesha kwamba agano ni tofauti na patano kwa mkazo. Kuna uhiari, kuna uhuru, kuna kufurahia, kuna kuamua kukamata hatua ya kwenda pamoja na huyu ambaye tumeshikamana naye, tumeambatana naye ili tufikie kwa kile ambacho tumepatana. Na tulipenda tuseme ya kwamba agano la Mungu ni tofauti sana na ile unasema patano kati ya watu au wanasema kontra. Kontra ni mimi naenda kupatana na mtu, napashwa kutoa kile ninacho na yeye anapashwa kunipa kile anacho. Kuna mkazo fulani. Na wakati nashindwa kupana kile nilicho na wakati anashindwa kunipa kile ambacho angepashwa kunipa au malipo, na hapo ushirika wetu unakatika. Kusema kuna faida mbili zenye zinapashwa kupana upande mmoja na upande mwingine. Na tunaona hiyo kontra au patano kati ya watu wawili kwa mkazo, kwa sheria fulani, ina mwisho. Inaweza kupatana lakini kwa miaka fulani, wakati sina nguvu tena ya kutimiza, na tunaweza kuachana salama. Wakati hana tena cha kunilipa, tunaweza kuachana salama. Lakini tukiangalia agano kati ya Mungu na mwanadamu, tunaona kama ni mambo mawili tofauti. Ukisoma Yohana 8:36 anasema hivi: kama mwana wa Mungu amekuweka huru na utakuwa huru kweli kweli. Yohana 8 mstari wa 36, Jean 8, 36, verset 36. Si donc le Fils vous rend libre, vous serez réellement libre. Hapo katika alliance, agano, tunaona Kuna hiari, kuna kuamua. Nimempokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, ameniita na anaamua twende pamoja. Kuna uhuru, kuna hiari, kuna kufurahia, kuna kupenda kwenda pamoja naye kulingana na jinsi nilivyomsikia, jinsi nilivyomuona, kwa jinsi alivyokuja kwangu, nimeamua kwenda pamoja naye. Moja, nimewekwa huru, nina uhuru wa kuamua kwenda pamoja na Mungu. Na tukiangalia Mungu mwenyewe kama jinsi nimesema mwanzo, tunaona ya kwamba pia naye Mungu hakukazwa ili aje kwetu. Tutaangalia Yohana 3:16. Vivyo hivyo Baba Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwana wake wa pekee ili kila amwaminie asipotei lakini awe na uzima wa milele. Tunaona Mungu alipenda ulimwengu, hakukazwa na mtu, akamtoa mwana wake wa pekee ili atufikie, atuingize katika ile agano. Kuna kitu ambacho amefanya. Wa kwanza ni kusema katika agano ya upendo ambao inajibu toka ndani ya moyo, tunaona ya kwamba hakuna mkazo fulani, lakini pako nia ya mimi niende kufanya kwa sababu ya yule niliyepatana naye. Najihisi nitumikie, najihisi nafurahia kwenda kutimiza, nafurahia kwenda sawa gisi tumepatana bila kukazwa. Ni mimi naamua kwenda na yeye pia anaamua kuja, anaamua kufanya nami naamua kufanya. Nina hiari ya kufanya naye ana hiari ya kufanya. Na wakati nakuwa hivyo, tutafikia kwa yale makubwa ambayo tumepatana. Na agano hii inajengwa kwa misingi karibu mitatu. Moja, agano ina msingi. Pili, ina kuongea, kujadiliana. Tatu, ina matokeo. Msingi, kujadiliana, au ndio patano, na tatu pia ina matokeo. Mpendwa unayenifuata, agano ina msingi moja, mbili ina patano, tatu ina matokeo. Na mimi nitaendelea kuifuata kwa video ya tatu, sababu somo letu hili ni nzuri, ni pana, ni kubwa. Tutaendelea kupanua katika Agano la Kale, katika Agano Jipya. Agano ni nini, faida yake ni nini, na ujio wake ni gani? Mungu akubariki.